Mungu, omba Mungu akupe kuvumilia. Omba Mungu akupe kuvumilia. Omba Mungu akupe kuvumilia na akupe mwisho mwema katika safari ya wokovu wako. Omba Mungu akupe kuvumilia. Kuna masaibu mengi kwenye wokovu, sio? Changamoto nyingi, kunena vibaya, kutukanwa, yako mengi kwa sababu ya wokovu wako. Yesu alisema kwa ajili ya jina langu mtakataliwa, mtachukiwa na watu, mtatupwa huku na kule, si ndio? Lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho. Kwa hiyo omba Mungu akupe kuvumilia na akupe mwisho mwema katika safari ya wokovu wako. Haleluya. Mhubiri 7 mstari wa 8. Kuna mtu mmoja amefika, some. Hujafika, ngoja nisome basi. Mhubiri 7 mstari wa 8. 1, 2, 3. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo, na mvumilivu, kuvumilia rohoni. Neema wanakutusi we, sawa tu. Jamani, amen. Unasingiziwa mabaya, sawa tu. Wewe sio wa kwanza. Amen. Wengine tumeshakuwa nunda, sugu. Amen. Tumekuwa sugu kwa sababu kinachowindwa hapo ni kunyong'onyeza uache wokovu wako. Tushakuwa nunda. Wewe sema kibaka, sema tapeli, filimaso ni mchawi, vyote ita tu. Mzinzi, afu malizia mzinzi kubuku. Ita vyote. Sasa kwani hata ukisema kwa ndivyo nilivyo? Kwa sababu wewe dhambi yako zinakushuhudia ukoje? Amen. Na unaposema mzinzi, swali, ulinikuta? Eti majibu. Uliniona? Sasa una ujasiri wa kusemaje hivyo? Hujaniona. Umejuaje? Songa mbele. Hayo mambo utakutana nayo tu. Kwenye masomo ya uongozi, kiongozi kutupiwa matope ni kawaida. Yaani kwenye masomo ya viongozi, yaani matope kwenye shata wapi ni kawaida. Siku moja nilikuwa namsikiza Mheshimiwa Rais anasema hivi, si kwamba siyasikii mnayonisema. Umeelewa vizuri? Na si kwamba nashindwa kuwajibu. Sasa swali unajiuliza, utajibu ya wangapi? Kwa sababu huyu atasema la kwake, huyu atasema la kwake, huyu atasema la kwake. Wote ni matusi tu. Nyinyi si mnayasikia? Sasa yote yanamfikia. Sasa akiwa concentrated na wanasema nini, nchi itamshinda. Ukiwa concentrated na watu wanasema nini, huduma itakushinda. Hiyo kazi itakushinda. Watafikia mahali, wanaona mimi sijafanya, wanisingizia. Hey, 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 hey. Ile stamina ya kutumika tena haipo. Kwa lazima uandalie mapema kwa haya mambo utakutana nayo. Si umeokoka? Kama bado hujakutana nayo, yasubirie. Na kama ulishakutana nayo, yasubiri mengine yanakuja. Usifikie maisha. Yanakuja mengine.
Ongea na mtu mimi sikutii moyo, nakwambia ukweli. Kwa sababu acha kuambiana kwa Yesu tambarare, sio hakuna milima, hiyo kitu haipo hiyo. Tukwambie tu ukweli kwamba kwenye wokovu utakutana 1, 2, 3. Sikanaongea na mtu. Kwani Paulo alisemaje? Angalia kwa Korintho wa pili sura 6. Shida ni kwamba tusome neno. Wewe sio wa kwanza. Waliotutangulia kwenye imani yaliwakuta, ndio maana kutuandikia haya, sio? Kwa nini ametuandikia? Yatutie moyo na kutufariji. Walipitia wao wakashinda, na sisi tufanyaje? Si ndio jamani? Ndio maana nasisitiza tusome neno. Leo tunamalizia kitabu cha Warumi. Kesho tunaanza Korintho wa kwanza. Sasa wewe endelea tusome neno, haina shida. Wakorintho wa pili sura ya 6. Haya. Naomba nianzie mstari wa 6. Anasema, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki. 7, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu, kuheshimika, na kwa nini? Na aibu. Hivyo utakutana navyo tu. Amen. Kwa kunenwa vibaya na kunenwa, ila wewe unataka kunenwa vyema tu. Waliotutangulia wanasema wapenzi, kuna kunenwa vibaya na kunenwa vizuri, kuna aibu na kuna heshima. Anasema kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli. Nitaka nikuonyeshe pale kwa kunenwa vibaya na kunenwa nini vyema. Sasa wewe neno nataka tu unasifiwaga tu, neno vizuri, mzuri sana huyu. Alo nzuri jamani, alo nzuri tu. Subiri wajumbe. Ngoja mwiba. Upewe mjumbe wa shetani. Mwiba. Wakina Shimei wanakutusi wewe. Wanakutusi wewe. Na wewe kama Daudi mwambie bwana mwacheni atukane. Mungu amemtuma afanyaje? Anitukane. Yamkini Mungu atayangalia matusi yake atanitetea. Kuacha kushindana. Ukishindana unafanya jambo lako na kwa nini? Refu. Niulize. Niliambiwa usipolikubali jaribu, jaribu halitaondoka. Kuniposema Mungu niko tayari kwa yoyote kwa ajili yako. Mungu mwenyewe unamwacha ingie kazini. Kama aliinua wafanye, ni Mungu atafanyaje? Naongea na mtu. Biblia inasema kwenye Mithali 16 na mstari wa 4, Mungu amefanya kila jambo kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya mabaya. Kuna siku ya mabaya Mungu ameikusudia, imepangwa mabaya kupate, aibu kupate, fedha ikupate. Kuna mtu amefanyaje? Ameandaliwa. Usishindane na aliyeinuliwa na Mungu, bali wewe mwambie Mungu, nipe neema ya kuvuka hapa. Aliyemuinua atasema sasa inatosha. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, nini kinachotokea? Humpatanisha na adui zake. Naomba tumwangalie Mungu, tutengeneze njia zetu kwa Bwana. Acha kuangalia hao wanasemaje, wananena nini, wanakufanyia nini. Mungu atakupatanisha nao tena hao. Jifunze waliokuumiza na kukujeruhi, waombee. Lia kwa ajili yao. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakueleza yeye, usiku wangu ulikuwa usiku wa machozi. Kama kuna mtu alikuja usiku, kama alizunguka nyuma alisikia nilikuwa nalia sana hapo. Waombee. Usiwachukie. Amen. Usiwachukie. Aliruhusu kwa kusudi, na kuna kitu Mungu alikuwa anakufundisha. Kwenye aibu hiyo Mungu aliruhusu, kuna jambo Mungu anafanyaje? Anakufundisha. Kwenye kukataliwa huko huko kuna jambo Mungu anafanyaje? Anakufundisha.
Ili kesho uwe mfano hai. Usema unajua kuna mfano wa fulani au sound vizuri. Ukisema mimi, wewe ushuhuda unakuwa na nguvu. Amen. Usiombe wewe ndio uwe darasa la kufundisha wengine kesho. Si jepesi sana. Amen. Wewe unafurahia barabara kutoka Kinyerezi mpaka hapa kwa dakika ngapi? Simepita pale Segerea, eh? Magereza pale, si ndio? Si ndio? Ile barabara imefanyaje? Kutoka darajani pale unapita pale unaenda hivi. Simepasuliwa? Eh? Simechongwa katikati. Maana huko kuna mlima pale, sio? Kwa sababu ukiangalia huko kuna imepishwa katikati. Nikuulize swali. Wewe unapita smooth tu. Waliochonga ile barabara, unafikiri kwa kitu rahisi? Waliopita mlima Kitonga ule. Ule si mlima, lakini simechonga barabara. Na ukipita juzi juzi pale wanaitanua barabara, si ndio? Wewe unafikiri wana kazi zaidi rahisi wale wanaofanya ile kazi pale. Lakini kikamilika wewe rahisi umeweka na kishoka pale kwenye basi lako. Watu wa Mungu, ukiwa kutengeneza barabara unahitaji neema ya Mungu akusaidie. Kwa sababu wewe kuwasaidia wengine waweze kupita salama ambapo wewe inawezekana ulianguka mara 5 mara 7, si kitu rahisi. Yaani naongea na mtu. Naongea na mtu. Haya. Mimi sasa usiongee sana, leo pole. Pole pole. Pole. Usiongee sana. Mathayo 24. Mathayo 24. Una ya kwako na ya kwako. Kila mtu akamlilie Mungu wake. Kila mtu anatafuta mbingu yake. Amen. Wenye kuhukumu endelea kuhukumu. Mathayo 24 tuanzie mstari wa 10 hadi wa 13. Anasema ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Anaeleza siku za mwisho tulizo nazo. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wakati imeenda migration kule, yule askari akaniuliza, sasa mchungaji, mbona hawa sasa hivi wamekuwa wengi na nini wanaharibu Kristo? Nikamwambia mama mwingine kutimiza nini? Maandiko. Hata ufanye nini huwezi kuzuia. It's a prophetic, lazima itimie. Na nyinyi wachungaji mmekaa mnaangalia, sasa tufanyaje? Yapo, lazima maandiko yatimizwe. Manabii wapo wa uongo, lakini wa kweli pia wapo. 11, 12, eh? Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, sio? 12. Na kwa sababu ya kuongezeka nini? Maasi. Upendo wa wengi. Hapo sasa dhambi zinapoongezeka wengi wokovu wanaacha. Magumu na matatizo yanapoongezeka wengi wokovu wanafanyaje? Nisikilize. 13 nasemaje? Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye. Kwa utagundua kuna wokovu aina ngapi? Wokovu wa kwanza ulipomkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wokovu wa pili ni kuvumilia magumu ndani ya wokovu, changamoto ndani ya wokovu, mabaya ndani ya wokovu, kusimama na imani yako mpaka mwisho. Kwa sababu katikati ya hayo kuna wengi wamemwacha Mungu, sio? Katikati ya hayo kuna watu wameacha wokovu, wameacha imani kabisa. Kama wokovu wenu ndio huu, sitaki tena, tayari. Umeelewa? Hata kama wokovu ndio huu, utasimama na Yesu mpaka mwisho. Umeelewa? Kukosea kwa mwingine kusikufanye umwache nani? Yesu. Yeye sio kipimo cha wokovu wako, kipimo cha wokovu wako ni Yesu.
Jamani, amen. Ndio maana usiweke tumaini kwa mwanadamu, sababu mwanadamu kesho anaweza kaacha imani. Uliyemtumainia na kumtegemea anaweza kaacha imani, na kupitia lile kakufanya na uka frustrated ukaacha. Simama na Mungu. Amen. Akiacha huyu sio Mungu amefanyaje? Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Tuone upo. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Anasema, huyu ni Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza. Imani, imani. Kinachowindwa ni nini? Imani yako. Uache imani kwa Yesu, ndicho kinachowindwa. Shikilia imani yako mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.